Ni namna gani tunaona kwamba inafika sehemu sisi tunakuwa kama sio wananchi wa nchi hii? Na nilisema hili kwa kutoka moyoni. 2019 nadhani nyinyi ni mashahidi. Tulipoenda Dodoma, ndugu yetu Bashiri, katibu mkuu wa nchi hii CCM, alitamka mlichagua vibaya, nendeni mfanye vizuri. Tulipokuja watu wakaambiza, wazee wetu waliambia watu kwamba fanyeni hivi, tuweke wote CCM. Tulifanya hivyo, ndio ajenda tuliogombea kura kwenye majukwaa, si ndio? Udiwani, ubunge na urais, na tukafanya hivyo. Alipokuja waziri mkuu Majaliwa 2019, tukiwa pale Nyamongo, alijua hitaji la Sirari ni mji mdogo, akasema hilo wanalifanya kazi, tutapewa. Sasa kwa uhalisia, wajuzi alipokuja matamanio ya wanasirari walitegemea kwamba tayari serikali imeishaunga mara mbili, si ndio jamani? 2011, si ndio? Ambayo ilikuwa serikali ya awamu ya 4, 2019 naye akaungwa na Majaliwa. Sasa tulitegemea anatoa tamko la kile ambacho alikiahidi, lakini sisi hatuwezi pingana na serikali sana, lazima twende vile wanavyotaka. Maelezo aliyotupa ni kwamba maombi ya mji wa Sirari yameishia DCC, lakini kwa taarifa isiyo rasmi inaonekana baada ya madiwani kutoa maamuzi hayo, kuna viongozi wengine wachache ambao hawapendi maendeleo walienda kutukalia, wakasema Sirari ni hitaji la watu wachache. Naomba niwaulize wafanyabiashara, kwa uhalisia mkutano ulioonekana uwanja wa tarafa ambao tuliacha shughuli zetu zote, watu wakaacha kufanya biashara zao, wakafunga maduka, wakaenda kumpokea mgeni. Inatokana na uhalisia wa baadhi ya viongozi kusema kwamba Sirari ni hitaji dogo. Kwa ule umati wa mkutano ulikuwa uwanja wa tarafa. Si sahihi, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi tunasema usemi wetu uko pale pale. Kwa kweli baada ya waziri wetu mkuu, watu wazorao walitoka wamenyong'onyea. Tulitegemea kwamba Sirari kama Sirari ni ombi special, haliwezi kufanana na maelezo ya waziri mkuu aliyosema kwamba hitaji la nchi ni wengi, si ndio? Lakini kama ni sahihi ni wengi, sisi kama Sirari katika ile miji ambayo wameipanga kwamba ndio wanataka waboreshe, wangetuonea huruma, watusikilize tena, angalau basi Sirari iwe kitinda mimba katika ile ambayo wanataka kuboresha, ili sisi hoja yetu iwe na mashiko, tuwe na jambo la kuambia wananchi. Sasa hivi tunaenda kuingia kwenye uchaguzi, si ndio? Kama ile ahadi ambayo walituambia kwamba nendeni muweke Chama cha Mapinduzi kiendelee, kama haijatekelezeka, tunaingia na nini tena kwenda kwenye majukwaa? Si ajabu wananchi wakatuita matapeli, si ndio jamani? Wanasema jambo ambalo na hiyo historia wanayo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ni kwamba ninashangaa kuona baadhi ya watu wengine, baadhi ya viongozi wengine wanasema Sirari mpaka ukifungwa wataenda wapi? Kumbe sisi si wa Tanzania. Hoja ambayo mimi inanichanganya, unasema kwamba mpaka, kwani tunategemea mpaka? Mpaka ukifungwa Wakenya watakaa na mpaka wao, si ndio? Nchi itakaa na nini? Ina maana mpaka ukifungwa Sirari basi ni sehemu ya Tanzania. Tanzania inakaa kivyake na Kenya inafanya nini? Inakaa kivyake. Kwa hiyo nadhani ombi lile halina mashiko na maelezo yetu. Ombi letu ambalo tunaomba kwa kupitia chama chetu cha Mapinduzi, ambacho chama ndicho wasemaji wa serikali, ndio viongozi wakuu, walione hili kwa mtazamo mwingine, si ndio? Sisi hatupambani na serikali. Tunachoomba sisi ni maendeleo. Na kama maendeleo ndio ajenda ya wananchi, na ndio ajenda ambayo iko kwenye katiba, na ndio ukienda kwenye kanuni ya chama, maendeleo ni sehemu ya uchochezi wa nini? Wa kufanya nini? Wa kuleta maendeleo kwenye nchi. Tunalipa kodi, serikali inapata kodi, na haya tunayosema tukipewa tayari tutakuwa tumeshaongeza mapato kwenye nchi hii na sisi wenyewe tutafaidika. Sasa kama tusipopewa maendeleo, mnategemea tunahitaji nini? Ndugu zangu, niwaombe, mbele yetu tunao viongozi wetu wa chama na wanatusikia, lakini pia Nachotaka kuomba mimi kama mwenyekiti wa kikao hiki, ninaomba wale viongozi ambao wanatulisha matango pori, wale viongozi wanaleta siasa ambayo si ya maendeleo, waache. Hawawezi kutufanya kama sisi ni watu ambao si tajiri. Tunashangaa kuona mtu anakuja anasema hoja ya Sirari tunahitaji mkoa, tuachane na ajenda ya nini ya mji mdogo. Miaka 13 hajawahi kukujibu, anakuja kiongozi anakuambia anataka mkoa. Mtoto lini ulimpa alipewa nyama bila kuota meno? Mpaka ote meno ndio apewe nini? Nyama. Tukipewa mji mdogo, habari ya mkoa inakuja nini yenyewe. Kwa hiyo nina hakika kwamba kwenye hili wanapokuwa wanakuja kutuambia tufanye hayo, wajue kwamba ni wananchi wanaelewa tunachohitaji. Ombi letu sasa ambalo narudia kuomba, ombi letu ninaomba chonde chonde, mama yetu Suluhu Hassan, mama unajua siku zote anafahamu mtoto alipolala. Sisi wananchi wa Sirari tunamuomba kulingana na maendeleo anayotupa. Kwanza tunafurahi wafanyabiashara tuko huru, tunafanya kazi huru, hatubanani na tunalipa kodi bila shida.
Kwa hilo ni moja, lakini pia kimsingi mimi mwenyewe binafsi nasikitika sana kwa kuwa Sirari ni mji ambao tuseme ni kijiji ambacho kina watu kwa idadi ambayo sasa hivi inazidi baadhi ya wilaya kwenye nchi hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio idadi ya watu tu, hata miundombinu tunazidi wilaya zingine kwenye Jamhuri hii ya Tanzania. Na hizo wilaya zina wakuu wa wilaya, zina majengo mpaka ya wakurugenzi. Na Sirari sisi hatujahitaji jengo la mkuu wa wilaya, tunahitaji tu kupata mamlaka ya mji mdogo, kusogeza huduma karibu, ambao kimsingi kwa binadamu wa kawaida hahitaji hata darasa la 6 kujua kwa nini tunataka hilo. Mtu yoyote utakayemfikisha eneo hili ukampeleka huko Bunchali, ukamtoa umlete aje afike Sirari kutafuta ruti ya kwenda Tarime, ama akubali kuingia pale kama mwizi wa huduma za watu wa Tarime mji. Lakini vinginevyo akitaka huduma za Tarime vijijini apande tena Nyamwaga, ni zaidi ya kilomita 60. Unampeleka mtu kutafuta huduma, hata kama ni mtu wa kutoka Sirari. Akitoka hapa ni kilomita 17, anaiona hospitali ya level ya wilaya pale, anaziona ofisi zingine za level ya wilaya, lakini bado anaambiwa apande kilomita zaidi ya 20 kwenda kutafuta huduma Nyamwaga. Hahitaji hata elimu, sidhani kama hiyo inahitaji elimu. Ni namna tu ya hekima ingetawala viongozi wetu wakaona hili hitaji la mji mdogo. Hata sisi hatuji kuvunamo hela, hatuna mtu anayekuja kuajiriwa kwenye hivyo vitengo. Sisi kwanza.
Asante ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Musa Jacob Mkiranda. Niko hapa kuzungumza habari ya mamlaka ya mji mdogo wa Sirari. Ninazungumza kwa vipengele muhimu. Kwanza nianze na vigezo na taratibu za kuanzisha halmashauri, vijiji na miji na manispaa. Ukiangalia waraka wa serikali ambao umetekeleza vigezo hivyo, namba 52, vigezo vya kuanzisha mamlaka ya mji mdogo wamevianisha pale sehemu ya 5.3. Moja, kuwepo na idadi ya watu wasiopungua 10,000. Katika mji wa Sirari tuko zaidi ya wakazi 10,000. Kigezo ambacho serikali inatuahidi kwamba tukitekeleza hicho. Kigezo cha pili, kuwe na huduma za kijamii zifuatazo: shule za sekondari, kituo cha afya na mahakama ya mwanzo. Sirari tumetekeleza hivyo vitu vyote. Tuna shule za sekondari zaidi ya 10. Tuna vigezo vyote ambavyo serikali inaendelea kututaka kwenye waraka huu, kuwa na soko la pamoja na maduka ya rejareja yasiyopungua 5. Sisi tuko kwenye manispaa, wakazi wanaokata leseni ni zaidi, sio maduka jumla jumla tena wala rejareja, ni zaidi ya kuwepo na eneo la makao makuu ya kata au tarafa. Tuna eneo lipo na tayari huduma imeshaanzishwa pale, si kwamba ni eneo liko wazi, ni huduma imeshaanzishwa. Tulitegemea serikali kupitia sehemu hii wangeweza kutuboresha na tayari tungekuwa tumefanya kitu kinachoeleweka. Lakini vile vile turudi kwenye waraka wa serikali, gazeti GN la serikali inalotangaza kila awamu, GN ya serikali ambayo iliandikwa na mkuu na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tarime tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2015, ikieleza kuzuia ujenzi holela. Sirari ni eneo la mpango mji, area plan, Lililotangazwa kwenye gazeti la serikali kwa GN namba 176 ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1996 chini ya sheria ya mipango miji. Utaangalia Sirari ishatangazwa muda mrefu, si kwamba imeanza leo. Tunachokihitaji kwa sasa ni utekelezaji. Tutashangaa wakazi wa Sirari, tutashangaa watu wa Sirari, watu wa mkoa Mara, kwamba serikali yetu inaweza ikatuahidi vitu kwa miaka yote isitekeleze. Miaka ambayo tumeahidiwa ni miaka mingi sana, mpaka leo ahadi hii haijatekelezwa. Tunahitaji kujua imekwama wapi na ni wapi tunaposuguana, ili tuondoe tofauti zetu tuweze kupata mamlaka ya mji mdogo. Kama miaka hiyo yote ahadi imetembea mpaka leo, ni wapi ilipokwama? Swali ni hilo tunalouliza, ni wapi ilipokwama? Ni kiongozi yupi amekwamisha kupata hizi taarifa?
Alivyozungumza, hitaji la wanasirari ni mamlaka ya mji mdogo, na nafikiri kwamba ahadi zilizowahi kutangulia kama wajumbe wengine walivyotangulia kuzungumza ni kweli kabisa. Mimi kwa upande wangu, wakati tumeshirikiana kwa ajili ya kufanya zoezi hili liweze kufanikiwa, hatukuweza kuwa na itikadi ya chama chochote kile, lakini vile vile hoja hii imetumika sana kwa ajili ya kutafuta kura kwa viongozi katika mji huu wa Sirari. Sasa mimi nafikiri kwamba serikali ilione hili kwamba ni la muhimu, kila kitu kina mwanzo wake na mwisho wake. Nafikiri kwamba alivyokuja Mizengo Pinda ahadi hiyo ilitolewa, lakini vile vile hoja zinazozungumzika sasa kama alivyozungumza waziri mkuu pale uwanja wa Tarafa tarehe 28 kwamba ili watu wana, yani kuna watu kuna msuguano kwamba kuna watu wanahitaji kwenda mjini na wengine wanahitaji kufanya nini? Kwenda maeneo ya Nyamwaga. Lengo letu sisi kama wanasirari ni kwamba hitaji letu ni mamlaka ya mji mdogo wa Sirari, lakini vile vile hiyo hoja tunaomba sasa serikali iweze kulitafakari, itueleze kwamba ni nani na nani hao wanaovutana kwamba waende mjini na mara wengine waende Nyamwaga. Sisi kama ndio wanasirari tumesema kwamba basi kama serikali haijawa tayari kwa ajili ya kutukabidhi mamlaka ya mji mdogo, sisi tuendelee kupata huduma pale Nyamwaga mpaka hapo serikali itakapoona kwamba sasa Sirari imefikia wakati wake wa kupewa mamlaka ya mji mdogo wa Sirari.
Kwa kweli niungane tu na mwenyekiti wangu na wafanyabiashara wenzangu na wananchi kwa ujumla kwamba hitaji letu sisi wananchi wa Sirari ni kupewa mamlaka ya mji mdogo wa Sirari na si vinginevyo. Hilo ndio hitaji letu na hilo ndilo hitaji ambalo wananchi au viongozi wagombea walikuwa wanazunguka nalo kwenye kata hii wakituahidi kwamba tukiwachagua watatupatia mamlaka ya mji wa Sirari. Kwa hiyo Sirari kwa kweli tunaona kama tunatengwa. Na unapoona ndugu mwandishi, unapoona wananchi hao tuliokaa hapo wafanyabiashara ni baadhi tu. Na ukitaka kujua kwamba hili ndio hitaji la Sirari, ukaweka mkutano pale uwanja wa Tarafa, ndio utagundua kwamba kweli wananchi wa Sirari wanahitaji mamlaka ya mji mdogo wa Sirari. Kwa hiyo hao viongozi ambao wanatubania huko wilayani au kama ni mkoani, sisi tunashangaa sana. Maana hata nisikia pale siku ile waziri mkuu amekuja, mkuu wa mkoa anaulizwa anasema kwamba wao wenyewe ndio wanasigana. Sasa hiyo kusigana sisi hatujui wanasigana kwa jambo gani. Na aliuliza kuhusiana, ni mwananchi aliuliza kwamba kulikuwa na bango linasema kwamba hatuhitaji kwenda Tarime, kwamba wanataka wakate baadhi ya kata ziende Tarime. Na waziri mkuu alipouliza akasema kwamba wao wanasigana. Sasa hiyo kusigana sisi hatujawahi kushirikishwa jambo lolote, na wala hatupo tayari sisi kukatwa kwamba tunaenda kukaa wapi Tarime. Sisi tunataka hiyo mamlaka ya mji tujitegemee sisi kwetu huku, tunalipa kodi na vigezo vyote tulishakizi. Sababu kama ni mahakama tunayo mahakama, tuna jeshi la polisi tayari naitwa Tarime nani wilaya ya kipolisi Sirari, tuna hospitali iko pale, mahakama tunayo, na eneo la kujenga hata hizo ofisi tunazo, na mashule tunayo ya kutosha. Kwa hiyo na wananchi, idadi ya wananchi inayotakiwa, vigezo vyote tumekizi. Sasa tunashangaa kwamba kwa nini hatupewi mamlaka ya mji wa Sirari? Shida ni nini? Ni maslahi ya nani haya huyu anayetubania na anataka nini? Kwa kweli sisi wananchi wa Sirari hilo ndio hitaji letu. Asante.
Kwa majina naitwa Gimase Marwa Gimase. Ninaomba kutoa hoja yangu binafsi kwa hasara niliyoipata kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa kwanza kwa sababu ya mamlaka ya mji. Ukizingatia mimi nina watoto wawili vyuo vikuu. Walivyokuja hapa field walikuta wanapoenda kufanyia field yao ni Nyamwaga.
Na kutoka Sirari kwenda Nyamwaga nauli ni shilingi 15,000. Asubuhi wanaenda na shilingi 8,000 na kurudi 8,000, na kula huko Nyamwaga inakuwa shilingi 20,000. Kwa hiyo kwa watoto wawili kila siku niliangamia shilingi 40,000. Field yao ya miezi mitatu ilienda hasara isiyopungua milioni 3. Kwa hivyo ndio maana na mimi nalalamika binafsi kwamba ni afadhali mamlaka ya mji iwepo, watoto wetu wanaosoma wakija field wafanyie hapa hapa nyumbani bila wazazi kuangamia kwa gharama. Kwa hiyo naomba serikali kwa hili, mimi binafsi na wazazi wengine ambao hawakuwepo hapa waelewe kwamba ni wengi tunaoangamia kwa mamlaka ya mji.
Nelson Harun Marwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Mi niungane na wafanyabiashara wa kata ya Sirari pamoja na wananchi wote ambao hitaji lao kwa wakati huu limekuwa ni mamlaka ya mji wa mdogo wa Sirari. Ni kimsingi mimi nilikuwa naishauri serikali ambao serikali yangu ni sikivu kupitia Chama cha Mapinduzi iweze kutekeleza ombi la mamlaka ya mji ikiwa ni kumbushio la ahadi la Waziri Mkuu Mizengo Pinda 2011. Na kimsingi sisi kama chama ngazi hii ya kata tulitumia ajenda mamlaka mji mdogo kuombea kura. Kwa napoishauri serikali yangu sikivu iweze kutekeleza ni katika kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi mwaka 2024-2025 tuweze kupata uwepesi wa kuchagulika kwa mara nyingine. Kwa sisi kama chama kata, msimamo wetu ni kuona Sirari ikipata mamlaka ya mji. Ila katika mchakato huu tunachokiomba sasa, kwa kuwa jambo hili limetoka kwenye baraza la madiwani limeenda kwenye kamati ya mashauriano ya wilaya, tunaomba mamlaka husika kama itaweza kwa uharaka iweze kulivusha kutoka kwenye DCC ambayo ni kamati ya mashauriano ya wilaya ilipeleke kamati ya mashauriano ya mkoa ya RCC, basi wapeleke TAMISEMI kwa ajili ya kusubiri mchakato zaidi, na ndiko tunakoomba. Kwa msimamo wetu kama chama ni kuisukuma serikali iweze kulitoa jambo hili ngazi ya wilaya, basi lifike ngazi ya kitaifa ambapo tunaamini linaweza kutekelezwa kwa uharaka kuliko sasa hivi. Na kama ukikumbuka majibu ya waziri mkuu ni kwamba tufate mchakato kama mwongozo wa uanzishwaji wa mamlaka ya miji inavyoelekeza 2014, basi sisi tumeanza na tumefikia ngazi ya wilaya. Kwa kama waziri mkuu pia alikuwa hajapewa taarifa hii, tunaomba ajue tu kwamba liko ngazi ya wilaya, basi waweze na wao kuwashauri ama kuwaelekeza wa wilaya walipandisha lifike TAMISEMI ili liweze kufika mezani kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, naye anaweza akatupa hata nafasi ya upendeleo kwa kutupandishia mamlaka ya mji mdogo Sirari. Lakini kisiasa pia kwetu ina athari, kama ni ahadi na ilikuwa ndo ahadi kubwa kuliko zote kuombea kura, tusipoitekeleza na tunaenda kwenye uchaguzi, hilo litakuwa swali la msingi kuulizwa na kwetu litatusababishia kukosa majibu ya haraka, kwa sababu tuliamini tukiweka Chama cha Mapinduzi kwa ngazi hii itakuwa ni vyepesi kupata mamlaka ambayo imekaa kwa miaka 13 sasa.
Chama chenu cha Mapinduzi wilaya ya Tarime na sisi tuko nyuma ya jambo hili. Tarehe 28 Waziri Mkuu ametoa maelekezo kwenye mkutano wetu hapa wa hadhara kwenye uwanja wa tarafa, alielekeza taratibu zifuatwe, na zikishafuatwa basi maana yake ni kwamba huu utaratibu wa kupata mji mdogo serikali itashughulika nao, na hasa muda na wakati utakapofanya nini, utakapofika. Kama mnakumbuka huko nyuma wakati tulipokuwa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye katika utaratibu wake wa kuendesha nchi aliamua kufunga baadhi ya milango isifunguliwe kwanza mpaka atakapokuwa amehakikisha sasa uchumi umekaa vizuri. Moja, alizuia hakuna kuongeza kitongoji. Pili, alizuia hakuna kuongeza kijiji. Tatu, alizuia hakuna kuongeza tarafa. Nne, alizuia hakuna kuongeza kata. Tano, alizuia hakuna kuongeza jimbo wala wilaya wala mkoa. Na kama nyinyi kwa ushahidi huo mnaamini kwa kipindi chake chote cha miaka 5 iliyopita na huu mwaka kabla hajafariki ya uongozi wake, maana yake hakuna chochote kilichokuwa kinahitaji kuongezeka katika kipindi hicho. Tuombe sasa, mwenyekiti, kilio chenu mmekisema mbele ya waziri mkuu, Na waziri mkuu amesikia, na hayo mnayoyasema ameyasikia mama yetu. Mama yetu ni msikivu, mama yetu hataki kumkwaza mwananchi. Mama yetu yeye ni rafiki wa wafanyabiashara. Mama yetu yeye hataki palipo pagumu, anapahitaji pawe pepesi. Nina hakika kwa kilio hiki atakisikia na atashughulika nao. Na ndio maana ndugu mwenyekiti, sisi kama chama tumeanza na jambo hili. Tarehe 7 tulikuwa na kikao cha kamati ya siasa. Moja ya ajenda tuliyoiweka kwenye kamati ya siasa chini ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya na kwa maelekezo ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ndugu Daudi Ngicho, alielekeza moja ya ajenda ni ya mji mdogo wa nini? Wa Sirari. Tuliingiza na tukaijadili, lakini bado tukahitaji kupata majibu ya serikali juu ya yale maagizo yote yaliyotolewa. Tumeletewa, tumeona namna ilivyo serikali ilivyojipanga kuyatekeleza maagizo yote ya waziri mkuu. Na tarehe 8 tulikuwa na kikao kikubwa cha halmashauri kuu ya CCM. Moja ya ajenda hiyo tuliyoizungumza iliyokuwemo kwenye ajenda yetu ni moja, ni mji mdogo wa Sirari. Sasa hiyo muone kwamba namna gani CCM tunavyohangaika na jambo hili. Ndio maana nachelewa kuamini kwamba kweli mbunge anaweza kweli akafika mahala akalegea. Sina hakika na jambo hilo. Mimi nimepata bahati, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukaa na mbunge zaidi ya mara 3. Nimekuja naye hapa kwenye vikao mbalimbali vya chama kama mara 2 au mara 3. Ninamwambia twende. Hata kwenye kikao cha leo nilikuwa nimemwambia twende ukatoe majibu na maswali yanayohusiana na shida za serikali. Sasa kwa sababu alikuwa na matatizo mengine, basi ameniambia katibu, wewe nenda, na hakika kila kitu nakijua. Katika muda wote na ambao nimezungumza na mheshimiwa mbunge wa Itara, moja ya jambo na ambalo alikuwa analipambania ni hili la mji mdogo. Amelizungumzia sana, na mpaka mara ya mwisho nimesikia anaomba hata kwa mkuu wa mkoa hili jambo lisukumwe kama lina.